Wananchi wa kijiji cha Ilulu wilayani Ileje mkoani Songwe pamoja na wananchi wa Malawi wamelalamikia hatua ya uchomaji wa kivuko kinachounganisha kijiji hicho na nchi jirani ya Malawi maarufu kama Kitepchepu kufuatia agizo la mkuu wa mkoa wa Songwe Brigadier Jenerali Nicodemus Mwangela. Wamekuwa na haya ya kusema kufuatia kitendo hicho.
Ne Jonathan Panja ni mundu ne mo bapembere ubulalo ubunda uhobokite ichifukwa ichigayo linga chatutamya kuno amagesi linga nagamu kuno tukwisukugaya kuno tukwenda pa bulalo kopekula linga amagesi gatamya bakwisukugaya kukwitu sona linga imbungo yawa ku Malawi tukwenda pa bulalo tuye kula linga Batanzania imbungo yawa bakwenda pa bulalo baye kuno tubandutu tulipauka mung'waro mwarwe sona bandu tukawa bakufa mwaro mwarwe pakusaba batamenye bamo bafwa mwaro mwaro po tukapulika nashi aba Malawi n'Abatanzania tutuzengu bulalo ubulalo ubo bobo twendage popote potwa ubulalo bwitu babupembe. Undi nasumaga iyo tifyo babomba fitatuhobosha kupiu bakakolera bandu ba Malawi n'Abatanzania wo ifindu fitabakisa nutu tukusumia uti abarongoshi babo kali bo DC kali wisongo yuki batukomanye tweboshi tuba Tanzania n'aba Malawi batukomanye pabalalo pano.
Ford Munkondi yawa ku Malawi na dandaula sana chifuwa cha nanto liye bapemba apa papo ibridge lya kuna Mpanje kutali kutifume ku Malawi imbe kukapenda imbe kunjenda kuna Mpanje paka Pilulu kupotwa.
Unene Jackson Nyondo. Une ndi chiswigo sana sona ne mwene kaya ka kwilulu kuno koko mbapiliwe nganasamila ku Malawi. Nobo tata boshi bali ku Tanzania kuno. Ponguswiga sana pakuti bulalo bwapya kali pakuti sungiwe bulege n'abakamu bangu bo bashala kwisira kuno ku Tanzania na kuno kwisira kope ku Malawi ndiko kukaya. Ocho chiswigo cha mbele lubukata sana pakuti nago bulalo bukomanikiwe sube. Akaya koshi kakuswiga. Takuti nene ni mwene kaya ni Nyondo a. Boshi bali pamaliro amakulungani.
Palusongwe isula bwatutulaga sana. Lumo pala iswile asata gakili ulalo twalindila ishiku likile lyoka mpaka twende pa bulalo. Lole apa kati tukoshe bulege po kutawapo na kamu kamu.
Sasa mimi ninachoshangaa, hili daraja kama lina ubaya, sio la kwangu mimi, ni la wananchi. Je, uongozi umekuja kukaa na wananchi wakawauliza ubaya wa kivuko hiki? Haya, kama ni kuchoma kivuko hiki, vivuko vyote wamevichoma. Ina maana kama barabara baba haipitisha wakimbizi. Sasa kama barabara inapitisha wakimbizi, kwa hiyo ina maana tuvunje ile barabara. Daraja halijajengwa, liwepo daraja la kienyeji toka siku nyingi. Hilo daraja lilikuwa ni bovu na watu mara nyingi walikuwa wanatumbukia, hata mimi mwenyewe niliwahi kutumbukia. Kwa hiyo niliamua kwamba nitafute jamaa zangu tuwe kama watu wanne. Tukajadiliana, jamani, hapa tufanye nini? Njoo tutengeneze ni daraja ili usi kwamba watu wanapita pale, anayetuchangia 100 100 kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya madanani, kwa ajili ya mianzi. Wenzangu wale walikataa. Mimi nilianza kujitoa, nikashirikisha jamii ya Malawi na Tanzania, walinisaidia, tukatengeneza daraja likawepo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kitu tunachochangia hapa ni shilingi 100 100. Kama ni wa pikipiki ni shilingi 500. Zote hizo kwenda kusaidia nini? Kwa ajili ya kusaidia daraja. Alafu isitoshe mtu akifiwa anapita bure.
Naitwa Joseph Mkude, mkuu wa wilaya Ileje. Nichukue nafasi hii kuambia ndugu zangu wananchi wa Ileje, hususan kijiji cha Ilulu, viongozi wapo kwa ajili yao, ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya. Sasa inapokuwa inatoa maelekezo hususan yale ya ulinzi na usalama, wajue kwamba ni jukumu lao, na pale inapotoa hasa maelekezo kuhusu kutimiza sheria au kutekeleza sheria, wanapaswa kufanya hivyo, kutekeleza sheria. Sasa tumekuwa na wamiliki wa vidaraja visivyo halali kwa jina maarufu kiteputepu, ambavyo kwa muda mrefu vilikuwa vikifanya biashara haramu ya kupitisha wahamiaji haramu na pia biashara magendo na hata za wizi. Sasa hili ni jambo ambalo halikubaliki ndani ya wilaya yetu na katika mkoa wetu. Sasa mimi kama mkuu wa wilaya nilitoa nafasi kwa muda mrefu ili yule ambaye anamiliki daraja lile la Ilulu ambalo liliwahi kukamatwa bidhaa za mbolea zikivushwa kwenda nchi za nje, nilisema kwamba ajisalimishe, lakini hajawahi kufanya hivyo kwa muda mrefu. Sasa hatua zimechukuliwa, kidaraja kimevunjwa baada ya kukosekana mmiliki. Kwa hiyo wananchi wakae watulie, waone kwamba hili ni jukumu la mkoa wao Na wilaya yao kuwasaidia waweze kuishi kwa amani zaidi bila kudhulumiwa. Kidaraja hiki cha Ilulu kina sifa moja ambayo sio nzuri kwa wananchi wa Tanzania, lakini Ileje pia na hata wa Ilulu. Mmiliki wa kidaraja hiki anatoza ushuru kinyume cha sheria kwa kuvuka. Lakini pia tunashangaa wananchi wana daraja ambalo ni huru kabisa, limejengwa na serikali, baina ya serikali hizi mbili za Malawi na Tanzania, lakini hawatozwi hata sumni katika kuvuka. Kwa nini wanaenda kule kuvuka kwa kutozwa fedha? Mtu anatozwa kati ya 100 mpaka 200, pikipiki inatozwa faini na ng'ombe wanatozwa faini na kadhalika. Sasa hili si jambo jema ambalo tunapenda viongozi wananchi wetu wafanyiwe. Hapana, tunasema hili ni dhuluma, na huyu mtu ni miongoni mwa watu fisadi ambao kwa kweli wanafanya hujumu ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tumezuia na kupiga marufuku kidaraja hicho kisitumike na hatua zimechukuliwa.
Kwa kweli tumepata taarifa sisi katika kamati yetu ya ulinzi na usalama ya mkoa kwamba kuna baadhi ya hivyo vivuko ambavyo si rasmi vimetumika katika kuhujumu uchumi wa nchi yetu, hata usalama wa watu wetu. Baadhi ya vivuko hivyo ambavyo sio rasmi, vidaraja hivi vimetumika kuvusha wahamiaji haramu, vimetumika kuvusha mbolea, hata watu ambao walishafanya makosa ya jinai huku kwetu wakakimbilia ng'ambo nyingine wamekuwa wakitumia vivuko hivi. Kwa hiyo hivi vivuko ambavyo sio rasmi na vyenye madhara, pamoja na kwamba tunatakiwa pengine tuviachie na kwa ajili ya kudumisha mwingiliano. Kwa hiyo nimeagiza polisi, nguvu ya wilaya itumike kuvunja lile daraja, kile kivuko kisiwepo tena.